Rais wa Marekani Joe Biden anakabiliwa na maswali ndani ya chama chake wiki hii wakati wabunge wakirejea Washington, na wasiwasi ni kuhusu utendaji mbaya katika mdahalo utazima fursa ya kumshinda Donald Trump katika uchaguzi mkuu mwezi Novemba.
Ni vyema aachie ngazi kwa sababu hawezi kushinda.
Mwakilishi Mike Quigley, mmoja wa Demokrat kadhaa katika baraza la wawakilishi na Senate ambao wameelezea wasiwasi wao hadharani kwa Biden hajaelezea kuwa ana afya nzuri kuweza kuhudumu kwa miaka 4 mingine, lakini Wademokrat wengi bado wameahidi uungaji mkono wao.
President Biden is the nominee.
Rais Biden ni mteule na tunamuunga mkono mteule mdemokrat ambaye atamshinda Donald Trump. Huo ni ukweli.
White House imesema utendaji wa Biden katika mdahalo ulikuwa ni bahati mbaya na ni ya muda tu.
He had a bad night. We've talked.
Hakuwa na usiku mzuri, tulizungumza kuhusu hilo. Anaelewa wasiwasi wa watu. Tumekuwa huko nje kama ilivyokuwa kwa miezi kadhaa iliyopita. Unaona jinsi anavyojihusisha kila siku na kila mahali.
Mchambuzi mmoja ameiambia VOA kuwa wabunge sio peke yake ambao wanataka Biden ashinde.
He needs to hear their concerns. He needs to be honest with
Anahitaji kusikiliza wasiwasi wao, anahitaji kuwa mkweli na wao kuhusu wapi ana mzigo na ana mpango gani kukabiliana na mzigo huo. Lakini pia ana tatizo la PR na wapiga kura huko nje. Haijalishi inawahusu sana Wademokrat, wabunge wao wamekasirika na mgombea wao, lakini kinachojalisha zaidi ni kama wapiga kura hawamwoni kuwa ni chaguo linalofaa.
Warepublican wa juu katika bunge wamesema Jumanne kuwa maafisa wa utawala ni vyema wafikirie kutumia marekebisho ya katiba ambayo yanaruhusu makamu rais kumwondoa ofisini rais ambaye hana uwezo.
Hakuna shaka yoyote kwamba Joe Biden hafai kuwa kamanda wetu mkuu. White House ya Biden, wa Democrat katika bunge na vyombo vya habari vikuu wamechanganyikiwa kwa sababu wanalijua hili ni kweli.
Lakini kiongozi wa walio wengi katika Senate Chuck Schumer hajatetereka katika uungaji mkono wake.
I'm with Joe.
Mazingira ya kuchukuliwa nafasi ya Biden na makamu rais Kamala Harris kama mteule si rahisi kutokea. Wademokrat watamteua rasmi mgombea wao katika mkutano wa chama katikati ya mwezi Agosti. Khadija Riami, VOA, Washington.